Jana niliuliziwa, nilijibu moja kwa moja tu, mimi sikueleza tafsili. Je, swala lenyewe lilikuwa hili: je, mali ya haramu yafaa kutolewa zaka? Jana niliulizwa swala, mimi sikuelezea vile vigawanyo kwamba mali ya haramu kuna tofauti. Kuna mali ya haramu umempokonya mtu, ni ya haramu, si ya haramu? Kuna mali ya haramu ni senti zako, lakini umezanya tembo, umezanya bangi, umezanya unga. Ukisema unga si wasima na ngano, unga wajulikana, ni ya haramu, si ya haramu? Je, haramu hizi mbili ni sawa sawa? Ha? Hizi haramu mbili ni sawa sawa? Hii ni mali yangu au ni mwanamke? Tukasema mwanamke malaya amejiuza yeye, pesa zake si zake, lakini ni haramu. Amempokonya mtu, lakini ni haramu. Lakini huyu ni pesa, hakuzanya unga, hakuzanya bangi, hakuzanya tembo, lakini melipiga kwenye pesa za bosi wake, piga dharba, memfanya nini? Zare. Ni haramu, si haramu? Sasa hawa wawili yupi analazimiwa na zaka? Wote wawili hawana zaka. Lakini Imam Malik asema huyu wa pili, huyu ambaye kwamba pesa ni zake, pesa ni zake, lakini akafanya biashara ya haramu. Tupo, kuna tofauti. Yule aloiba, yule alonyang'anya, yule alopokonya. Mathalan kama hawa wanyang'anyao, hata kama pesa za umma, pesa za CDF nzao ni mali yetu, si ndio? Wakapiga dharba, ni haramu. Yale mali yatabaki ni haramu maishani mwao, watahesabiwa wamekula haramu. Sema hii mali ya CDF yawe mali yako we mwenyewe, wasema ya CDF, we CDF, kama we CDF khalas, lakini wajua watakwenda kuhesabiwa. Sasa mali kama yale, sawa, mali ya kuwaibia watu, au ni wewe wafanya kazi kwa bosi wako ukamuibia, huyu Imam Malik asema huyu hawezi kutoa, huyu wanazuoni wote asema hafai kutoa zaka, mali yake haikubaliwi zaka, haikubaliwi zaka, kwa sababu asli mali si yake. Sababu zaka humlazimu mwenye nani? Mwenye mali. Huyu si yake mali, mali amemuibia, ameibia community, ameibia serikali, ameibia benki. Sema mimi nimeibia benki. Kwani kuna benki bila watu? Ha? Wewe jenga jumba uandike benki, litakuwa ni benki tu kama halina watu watakaokuja na kuweka senti? Asli tukuwa hakika kila mali, Waarabu huita almalu aqim, mali ni tasa, mali ni tasa mpaka wewe ufanye nini? Uizalishe. Au mali waweza kweli utukue laki milioni 1 uiweke nyumbani, safiri miaka 10, ukirudi itakuwa imeongezeka? Ha? Asli mali yoyote huwa tasa mpaka wewe uyazalishe. Sasa saa ingine mwenye kuzalisha ikawa ni mume, mwingine ikawa ni mke, ikawa mali yenyewe ya kike na ina huyu mwanamke kutazawa, ndio kaona ile mali habarikiwi. Mwingine ukawa mali ya kike, yani kinena kike, hakuna mali ya kike, yani Mungu akakutilia taufiki katika yale mali ukaweza kufanya nini? Ukayakuza. Na mwingine Mwenyezi Mungu akakupa mtihani ukazidi kuyatosa. Sasa mali uliyoyaijepa, mali uliyoyapokonya, mali uliyoyadhulumu, kudhulumu hata mirathi. Kuna watu sema mimi nilikuwa ndo nikimsaidia babangu katika kazi zake. Unaona? Hii tena hutokea sana. Yaani mimi ndo kijana mkubwa kwa babangu, wengine wadogo wadogo. Sasa pangine ule baba alikuwa hana planning ya kufanya nini? Ya kuinvest. Mimi ndo nimempa plan, mimi ndo yani nilikuwa ni master plan na mimi ndo kwa nimesomea business management mpaka ile biashara ikawa yeo. Baba akifa, Mimi nikasema mimi ndio mwenye yote, mali yote kupatikana baada yangu mimi. Hamali lakini amepatikana kutoka na mali ya nani? Kwa hiyo wale waliozaliwa wote maadamu wamuita huyu mbaba, wewe na yeye sawa sawa. Sasa hutokea sana wakadhulumu warithi, wakadhulumu. Masikia hata mzee amekubali, wakadhulumu wakasema haya mali ni yangu, babenu alikuwa kwa pangine ana kijumba kimoja tu, mimi kumaliza kusoma haya majumba yote ndio yamepatikana. Lakini yamepatikana kwenye mali ya nani? Kwani mimi nikikukodisha wewe, samani, nikakukodisha wewe nikakufanya meneja, mimi nilikuwa na basi moja tu, sasa mmekuwa na mabasi 30 yako yale? Sema wewe ndio sababu, au sio? Mimi yako waweza kujitukulia utakacho? Huwezi. Mbona wewe kutengeza wewe hiyo akili yako, mbona kutengeza wewe mpaka umepitia kwenye mali yangu? Kama wewe akili tu yatoa mali, basi toa. Wewe akili hukuweza hiyo akili yako kuweza kuifanyisha iwe na mali mpaka ulipopata mali yangu mimi. Ile nyumba moja ukasema ba hii tuzenge Msomale ajenge, si tumpe kadhaa zikodishe kadhaa na kadhaa na sawa, lakini mali ya nani? Kwa hiyo madamu mali ni yangu, huwezi wewe mtoto ukasema mimi mtoto mkubwa, haya mimi nina haki zaidi. Huna haki zaidi, ila ikiwa mliandikiana na babako percentage, mwanangu ukiinvest mali yoyote na wewe una 10%, yale masala mbali. Wewe na babako mmekubaliana, ukiinvest, ukifungua kioski, ukifungua lori, ukifungua treni, ukifungua kadhaa, 10% ni yako. Haya masala mbali. Lakini ati kwamba hamkuna mkataba, huwa ni mali ya haramu. Sasa haya mali uliyoyatawala wewe, je, ya kulazimu kutoa zaka? La, ya kulazimu warudishie wenyewe. Tupo? Hailazimu zaka, yalazimu warudishie wenyewe haki ya watu. Sasa wengine, Imam Malik akasema, ama mali ikiwa ni mali yako lakini biashara ni ya haramu. Ile ya kwanza tumefahamu, ile ya kwanza tumefahamu nafikiri. Ya pili, mali ni yako mwenyewe lakini biashara uliofanya ukawa biashara yenyewe ni ya haramu. Wauza mma, uza tembo, yani uzanya tembo, uzanya bangi, uzanya brown sugar, kokeni. Je, mali haya utayatolea zaka? Wanazuoni pia wakasema la, hayafai. Mali haya hayafai kutolea zaka. Mali haya ukiyatolea sadaka upati thawabu. Mali haya ukienda hija hutakabaliwi. Mali haya ukijengea msikiti hautakabaliwi ile amali, sababu inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Lao mtu akakwambia bwana, ndo mimi bwana kazi yangu huzanya bangi au huzanya brown sugar au kokeni, nitaka kupeleka hija, mwambia asanta. Iwapo wewe wajua hana biashara nyingine yoyote ila hii, lakini kama anayo, hata biashara yenyewe ni ndogo kula kwake, lakini anayo ya halali. Tusikizeni vizuri hapo. Anayo biashara, huzanya mai tu mwenyewe, ni haba, ni haba, si haba. Hupata angalau kwa siku 300, 400, si haba, alhamdulillah, si kama kukaa kuomba watu, au sio? Lakini sasa amekuita, bwana, nataka nikupeleke hija. Ah, huyu biashara hii ya mai waweza kumpeleka na mtu hija? Wewe sasa wajua kwamba huu bwana husemekana kwamba una na biashara, kwamba hii biashara nkufinika watu mato, na wako wengi hawa, wako wengi, lakini utatufinika sisi na yeye. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latifu al-khabir la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar. Mjue Mwenyezi Mungu ajua kila kitu. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Usiwafite mato watu, mwangalie Allah. Kuna siku atakuazirisha. Waswahili ukwambiaje? Mwizi ni siku ngapi? 40. Wengine hata haifiki 40.
Na wengine 40 yao 40 ya kikweli kweli, kawa utafuta ndia ya wapi? Uliambiwa wewe 40 itakufikia. Haya ni wengi, ngojea ni watafutuka mmoja mmoja, hawatodhuru watu tu namna hii nini, kisha Mwenyezi Mungu awastiri siku zote. Haiwezi. Wajua Mungu aweza kustiri kwa kosa lako wewe peke yako, lakini kosa la kudhuru jamii Mungu akustiri, lazima akufedhehi, iwe ni mfano kwa wengine. Kwa hiyo maadamu hajakufedhehi, tubia kwa Mola wako. Sasa ukiwa wajua kwa huyu anayo biashara ya kuuza vitu ambavyo kwamba havitakiwi, yaani biashara yake huuza vitu ambavyo havitakiwi, ataka kupeleka hija, tumekwambia ikiwa hana ila ni biashara hiyo, mwambie shukran, jazakallahu khair, barakallahu fik, maa salama, mwambie asante, mimi bado mwaka huu. Kama anayo, ana biashara mbili, ana hoteli ya kula chakula na ana hoteli ya short time, sio wanazitaje? Si kila guest yani hoteli mwenyewe azame iweka kwa short time, kwambia hii ni chap chap kupata mapesa, haramu au sio? Lakini kuna na hoteli ya kula tin. Kwa hiyo kuna senti hungia za short time, kuna na senti hungia za full time. Kwa hiyo kuna za halali na haramu. Pia haikulazimu. Pia kwa kwenda hija, kwa kwenda umra haikulazimu. Asli kwanza hailazimu. Hata shekhe akaya, shekhe wewe yua huu mcha Mungu akwambia bwana nataka nikupeleke hija, mwambie asante. Haikulazimu, haija kulazimu. Ikiwa pesa si zako wewe mfukoni, haikulazimu. Kwa nini? Kwa sababu siku hiyo sema umeona ule shekhe unena, umemwona ule darasani kwangu hai hija nilompeka mimi, haina haja. Iwe shekhe hukupakazia huyu darasani kwa sababu alikupeka hija, kumbe huyo kuongeza watu darasani. Haikulazimu. Haikulazimu. Hata baba akipelekwa na mtoto wake hailazimu kukubali. Mtoto akipelekwa na baba hailazimu kukubali. Mume akipelekwa na mke hailazimu kukubali. Waruhusiwa kukubali, waruhusiwa kukubali. Sasa ikiwa mali ni una shaka, bora atana nayo. Sasa mwenye mali biashara kama hii, Imam Malik asema huyu lazima atoe zaka. Mali ni yake, lakini biashara ya haramu, lazima atoe zaka. Kwa nini lazima atoe zaka? Kwa sababu si maana tunataka tumtahirishie mali yake, ni maana tunataka tumpe adhabu katika yale mali asione yake yeye yote. Tupo, lakini hayatahiriki. Ni kama punishment. Ni mfano wa yule mwanamume mwenye dhahabu ameziweka kwa ajili ya kuwakodishia wanaume. Utamwambia dhahabu hizi huvaliwa, lakini dhahabu zenyewe huvaliwa na nani? Na wanaume. Au mke ana dhahabu, mathalan ana mikufu miwili, mmoja wa mumewe, mmoja wake, si yote mikufu. Huu wa mume tutakwambia utolee zaka kwa sababu ni mkufu, kwa sababu watumika kwa jambo ambalo kwamba halifai. Wewe dhahabu umewekewa kuvaa wewe mwanamke, na pengine wanaume wengi hawajui kwa nini sisi tukaharamishiwa kuvaa dhahabu. Sababu dhahabu ina madini yalegeza viungo. Dhahabu ina madini hulegeza viungo. Ndio akaambia ule mwanamke, wewe angalia wale wanawake, samani wale wanawake atakao kusikia, wale wanawake wavao vao sana dhahabu huwa wamelegea zaidi kuliko wale wasovaa. Na liwalegezao ni zile dhahabu. Zile dhahabu zimechunguzwa zikaonekana hulegeza sana mwili. Na lile fahali livao vao dhahabu, we lipe, lipe, lipe mwezi tutaliona limeanza kuvundika ungo, atake asitake. Nene, bodybuilder kabla hayavaa dhahabu hakuwa vile, lazima lilegee legee. Taona shingo sasa hawezi tena kuiweka uzuri. Mwenyezi Mungu hakatazi jambo ila una siri kubwa, na hatwambii kwa sababu yeye ataka wewe uamini tu. Mimi nimekataza, mimi nimekataza. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nimekataza. Lakini sasa mashallah kuna hawa mbea wakwenda kuchunguza chunguza, kuna nini?
Wakatuetea huyu Muhammad kila kitu haifai. Hebu nini, kwa nini akataze dhahabu? Ikaja ikaonekana kuwa kumbe dhahabu mwanamume akivaa humlegeza. Kwa hiyo usivae dhahabu, kesho leo tukakuona hupunga mkono barabarani, shauri yako. Kwa hiyo nafikiri hapa imefahamika, nilitaka kuleka sawa hili swala la jana kuwa mali ikiwa ni ya watu ya kujepa haina zaka, ilionalo ni kuwaregesha wenyewe. Mali ikiwa ni yako lakini biashara uifanyao ni ya haramu, Imam Malik peke yake asema huyu ni lazima atowe, wengine wasema la, hii haiswihi, hii haifai, haifai sadaka. Sasa wewe uwe kazi yako nkuuza unga na kufuturisha watu. Kuna watu wajua huona ndio kufuta madhambi yao. Yeye hufanya biashara, ana mali ya haramu, na mali ya haramu afadhali ingekuwa mali ya kuuza unga, sawa, Mungu atamsamehe, lakini mali ya haramu ya kumpokonya mtu, mali ya haramu ya kumjepea, akawa hufanya kheri tu yeye. Akija Sheikh, niombea Mungu hii sadaka yako. Sheikh atake na kapanda yule Alkaba. Mali ya watu lazima waregeshe wenyewe. Nenda kampe Sudesi wale waswalisha Maka wote mpaka waregeshe wenyewe, no way. Kwa hiyo usitarajie dua za shekhe kwa kula mali ya watu. Ahsantu. Naam.